Shukuru Mungu, niko salama, niko poa. Cha pili napenda kushukuru uongozi wangu ambaye management yangu ikiongozwa na Salum Muniri pamoja na Kano wa Kitaa. Ila napenda hata kushukuru pia familia yangu ambaye baba yangu, mama yangu, kaka yangu, mdogo wangu, dada yangu, wote wananisupport katika kazi yangu kwa sababu mwisho wa siku mdogo wao anapata riziki. Kwa hiyo nimeshamwambia tu Katompa kwamba karibu, karibu, na najua saizi nishapata tetesi, ushachukua ndege unakuja Tanzania, karibu. Na maandalizi yako salama, maandalizi yako poa, na sisi tutapata detail hapa lini tunaondoka Arusha. Kwa hiyo mimi na timu yangu tutakwenda wote Arusha na tutarudi wote Arusha. Na Katompa fight ya kwanza iliitwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Ni good issue kwa sababu utalii ni chanzo kimoja hapo cha kupata mapato nchini Tanzania na ni lebo ya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa maana hiyo ni jambo zuri kwa sababu tutapigana, tukimaliza kupigana najua tukapita pumzika, alafu Jumatatu, Jumanne tutaenda kwenye utalii kutembelea mbuga za wanyama na nini, na mimi na timu yangu yote. Kwa maana hiyo ni jambo jema, na tunawaambia tu Watanzania wote twendeni Arusha tukafurahi kwanza kwenye boxing, alafu tutembelee tena utalii wetu wa ndani. Unajua mimi nadhani hilo swali mimi nimesaini na Katompa na mpaka sasa hivi zimebaki siku 8 sijui nimetrain kwa ajili ya Katompa. Kwa maana hiyo kama Katompa hakuja ni maongezi mengine yatakuwepo sasa, ambapo baina yangu mimi nadhani nitakuwa niko pembeni, lakini uongozi wangu na promoter Red Promotion watakaa chini wataongea, lakini itakopo imenitoa sana kwa mchezo kiukweli, kwa sababu mpaka unajua mechi ya Katompa nilisaini kwa ajili ya Alex Kabangu na nilitrain kwa ajili ya kumkabili Alex Kabangu, alafu mwisho wa siku akuja Alex Kabangu akaja Alex Katompa, na training ya Alex Katompa nyingine, training ya Alex Kabangu nyingine. Kwa hiyo sasa hivi hapa ukinibadilishia mtu yoyote siwezi perform chochote. Yep. Naamini nikipoteza na nipoteza, nikishinda na nikabaki pale pale, kwa sababu kwa Tanzania sidhani kama kuna bondia ambapo aliyeweza fanya makubwa makubwa zaidi ya Dulla Mbabe. Mimi ndo nimeweza kufanya matukio makubwa, ni matukio makubwa kwa sababu mimi nimeweza kupiga vigogo wa Tanzania, nimeweza kuwapiga. Na mimi nimeweza kuwapiga vigogo nje ya Tanzania. Na mimi ndo bondia ambapo nimeshinda mechi nyingi kwa knockout ambayo kuliko mabondia wote wa Tanzania, kwa sababu Tanzania tuko mabondia zaidi ya 530, 562 ambao tuko active, tunategemea kupigana tupate chochote kitu. Lakini kwa mimi kama mimi nimeweza kuvunja rekodi ya mabondia wote. Kwa maana hiyo mimi nitabaki pale pale. Katompa hawezi kutoka. Tutampiga kivovote. Yaani tutampiga kihalali kabisa. Tutampiga.
Watanzania wote, safari hii tunafanyia Mount Meru Hotel, ndio pambano letu tutakapofanyika. Kwa hiyo watu wa kaskazini, nikimaanisha Arusha yenyewe na mikoa na viunga vyote tunawakaribisha, lakini pia tunasema hii ni mechi ya kitaifa. Kwa hiyo Watanzania wote tunawakaribisha, vyombo vya habari tunakaribisha, wadau mbalimbali. Tunaendelea, hizo siku zilizobaki sio nyingi. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga na tuko vizuri, na kama ulivyomsikia bondia yuko tayari kutetea taji lake, na sisi Lady in Red Promotion tumejipanga.